Wanapenda kuogelea angani, wale wanapenda kuogelea angani. Huyo jamaa siku moja alikuwa anatamani sana ule mchezo wa kupanda parachuti na kwenda angani. Sio parachuti zile kama za Serengeti kule, au moja nilipandaga kule China ambayo ina boksi chini, mnaanza kuangalia wanyama chini. No, no, no. Kuna parachuti zile ambazo unavaa mikanda, alafu unavaa element kichwani, unavaa na vitu fulani, alafu ile parachuti ukifungua kama mwamvuli cha inajichanua, unaanza kuelea tu hewani. Zile hata kwenye ndege nyingine unakuta wanaziweka vile vidude. Sasa huyo jamaa alienda kusomea chuo. Nisikilize na kwenda kumaliza. Akasoma kile chuo cha kupaa kuogelea kwa parachuti hewani. Aliposoma, amesoma akamaliza. Lakini shauku na moyo wake unatamani siku moja ifike niende na mimi kwenye kuogelea, kwenye mashindano ya kuogelea hewani. Nikaelelee hewani. Yaani ndio raha yake tu, naye furaha yake. Siku hiyo wakatangaza taarifa ya habari. Hey, saa imefika. Kesho saa 4 asubuhi ndege itakuwa tayari ya airport. Inatakiwa wale wote mliokuwa mnachosoma chuo fulani cha kupanda kuruka na maparachuti mnahitajika pale airport, na ndege itaondoka saa 4:30. Jamaa wa kwanza asubuhi saa 12 yuko pale. Lazima mimi chai nitakunywa hapo, chochote kwanza hata chai sitaki. Mimi na hamu nikapae na parachuti. Jamaa fika airport. Nisikilize kwa makini, ni somo hili. Wakati amefika airport saa 3, saa 4, wakapiga saini usaili pale, ukapita kila kitu, kaandaa vitu vyake, parachuti, kila kitu vimeandaliwa, viko tayari, walikuwa wengi wengi wameandaliwa, muda wa kuingia kwenye ndege wakaingia. Jamaa na hamu tu ya kukurupuka, kamera zake kaweka vizuri, kila kitu kaweka vizuri kwa ajili ya kupiga picha akiwa hewani kule angani. Saa ikafika, ndege ikaanza kuruka, ikaondoka ikaenda angani. Baada ya kufika angani sasa, yule jamaa shauku yake tu ni kwamba mimi nataka nikaelee, nipige mapicha, yani ndio akili yake. Kavaa parachuti lake vizuri, kaliandaa vizuri. Muda sasa rubani anamwambia sasa ni muda ambao ninataka kwenda kufungua mlango tayari kwa kila mmoja mmoja kuruka kwenda hewani sasa. Jamaa akili zake anawaza tu kwenda kuelea kule hewani. Basi mlango ukafunguliwa ndege, jamaa wa kwanza vyu. Aya akasema, wewe usianze, mimi naanza mimi. Kang'ang'ania mlangoni, wa kwanza shu karuka. Kuruka sasa akawa anaelea, ameshavaa elementi yake vizuri ya kichwani. Anaelea sasa, anaenda hewa ya juu ina mgandamizo fulani, unaweza ukakuzuia kidogo usiende kwa kasi kwenda chini. Jamaa anaelea, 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 anaelea. Akaanza kutoa kamera yake, anaanza kutaka kuanza kupiga picha. Sasa akashangaa kuna mvutano wa hali ya juu na kumpeleka kasi sana kurudi chini. Yuko ngoja nivute mikanda ya parachuti lifunguke. Unafyatua hivi, kuna vidude fulani unafyatua, lile linafunguka vu kama mwamvuli. Jamaa anaangalia, anaangalia, kumbe kasahau kuvaa parachuti. Kasahau. Kajiachia tayari na anataka fyatue kama wenzake, anajikuta hana parachuti. Akaanza kupaza sauti, analia. Sasa ukitegemea ile element alionayo, hebu vuta picha, imagine umevaa ndio element, umetoka kule angani kule juu ndege zinakopitaga kule, alafu umefika ndio umefika mlimani, alafu kwenye mlima umefika kwenye miamba ya mawe, au hiyo baharini tu nako kuna miamba mirefu ambayo ina mawe. Umefika tu na ile element yako ukapiga kichwa chini pale, si inapasuka, unabaki una usalama. Maana ile element itageuzwa tu kama bakuli la supu tu ambalo kidondosha chini litapasuka. Yule jamaa kumbe alichokosea ni kwamba alisahau kuvaa parachuti ambayo ndio lingekuwa msaada wake. Hata wewe siku ya leo Yesu alipofufuka, mvae Yesu ambaye atakuwa ni usalama wa maisha yako. Atakulinda kila popote, popote uendapo Yesu atakulinda, popote utakapokaa Yesu yuko pamoja na wewe, ni jana, leo na hata milele. Atalinda mali yako, atalinda ndoa yako, atalinda familia yako. Mvae Yesu leo. Vua vyote, vua dhambi, mvae Yesu. Tumeambiwa leo kuna meza ya